Ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Husika na maisha yao e Bwana. Yote ambaye amekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza wewe Bwana Yesu, husika na maisha yake, asirudi kama alivyokuja e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nione ishara zako, nizione nguvu zako, nione matendo yakitendeka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walika uwepo wako mahali hapa e Bwana, ukatamalaki vile ambavyo Mungu amekusudia kusema na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuzione nguvu zako na ishara zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuzione nguvu zako na ishara zako katika ibada leo. Na alika uwepo wako na nguvu zako. Alika uwepo wako na uwepo wako Bwana. Husika na maisha yetu Bwana. Husika nasi Bwana. Yena bosa karabona. Riko sita la mande basia. Kantara barebo sia kanta. Mesha sita karabona zia. Riko sia tamande bosia. Karabasia tamande bosia. Korido shaliga banso. Karabosi kantara mande. Riko sita bosia. Riko sita bosia. Kariba bosia. Jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalika uwepo wako e Bwana, tunalika nguvu zako e Bwana, tunalika uwepo wako na nguvu zako e Bwana. Ukachukua nafasi siku ya leo, ukachukua nafasi siku ya leo, ibada leo katamalaki Bwana, ibada leo katamalaki Bwana. Husika na maisha ya kila mmoja ambaye Bwana Yesu amekusika imani mwako, kuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunalika uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako na nguvu zako e Bwana, vikachukua nafasi katika ibada leo, uwepo wako na nguvu zako e Bwana. Yanabosa karabosia, rebosa karabosia, rebosa karabosia, kerabosa lina mande, kinarabosaka, rekoseka, mosika, rekosika, rebosia, rekosara bosia, ya kerebosia, ribosa likara mosike, likera bosia, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako ukitamalaki e Bwana, uwepo wako ukitamalaki e Bwana, uwepo Bwana, uwepo wako ukitamalaki e Bwana, uwepo wako ukitamalaki e Bwana. Jesus, Jesus, Jesus. Kwako Bwana, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima kwa sababu unatenda wewe. Pokea sifa Bwana Yesu kwa sababu ya uwepo wako ambao Bwana Yesu amekusudia kufanya kazi siku ya leo. Na yeyote ambaye Bwana Yesu yuko pamoja na sisi hapa kwa njia ya mtandao akifuatilia mafundisho haya, neema yako iwe juu yake pia e Bwana, ukamgusa mahali popote alipo na ukaachilia majibu sahihi kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa zote ni zako Bwana, utukufu ni wako e Bwana, heshima ni zako wewe, kwa sababu unafanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sifa Yesu, kwa sababu tayari umetamalaki imani mwako na uwepo wako umeshuka hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Nasi tuko tayari Bwana Yesu kula na kunywa imani mwako, tujisikie tuko nyumbani, kwa sababu tayari wewe Baba umetuhudumia. Achilie neema zaidi, achilie neema zaidi ya Bwana, achilie neema zaidi ya Bwana, achilie neema zaidi ya Bwana, achilie neema zaidi ya Bwana. Pour out the grace, pour out the grace, O Lord, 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 pour out the grace, O Lord. Achilie neema kwa ajili ya kila mmoja ambaye anakucha wewe Jehova, na ana kiu ya kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekusudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwepo wako uchukue nafasi ya Bwana, tukuadhimishe wewe, tukuabudu wewe, kwa sababu unatenda katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. We are no longer the same. We are no longer the same, Lord. We are no longer the same. We are no longer the same. We are no longer the same. I pray that Father God, I pray, oh Lord, Father, I pray that Father God, you visit us here mightily in the name of Jesus. You visit us here, oh Lord, mightily in the name of Jesus. Mightily.
With anointing. Cover us with anointing, Lord. Cover us with anointing, Lord. Cover us with anointing. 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 We are in your presence, Lord. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko hemani mwako na tuko uweponi mwako, ukatuhudumie sasa na mapenzi yako. Tunakutamani zaidi kusikia kutoka kwako. Pokea sifa na heshima Baba, kwa sababu ni Mungu utendaye, na kwako hakuna kizuizi chochote, bali Bwana unafanya zaidi ya vitu ambavyo, na naamini kabisa uwepo wako kama mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia sote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inanena mema, inaneweza kukisikia siku ya leo. Roho Mtakatifu akiwa mwalimu mkuu akitufundisha na kutuhuisha zaidi na kufafanua yale magumu yote ambayo kwa akili zetu hatuyawezi, ili tutoke hapa na kitu ambacho kitatufaa kwenye maisha yetu yote, ili tukutukuze na kuinua na kuadhimisha wewe katika maisha yetu yote hapa duniani. Katika jina la Yesu tumeona kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaketi na ukachukua daftari lako na daftari yako kwa ajili ya kuandika kile ambacho Mungu anataka ukifahamu siku ya leo. Hallelujah. Tukiwa changamke kidogo ili uweze kutiririsha vizuri material kwenye ufahamu wako. Amen. Tutachukua Biblia yako, utachukua na dayari yako, utaandika tarehe ya leo, alafu utaandika kichwa cha somo kisemacho mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Pamoja na mimi kitabu cha Yeremia, Yeremia 29 mstari wa 11. Kichwa cha somo letu ni mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Yeremia 29 mstari wa 11. Ukipata unaweza tukasoma mahali ulipo, nitafurahi sana. The plans of God in my life. The plans of God in my life. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu. Nani anaweza kanisomea? Mstari wa 20, mstari wa 11 na 13. Hiyo mistari mitatu inanitosha. Mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Nani amepata anaweza kasoma?
Neno la Mungu linasema, Yeremia 19 mstari wa 11, na kuambia Bwana.
Aha. Amen. 29, 29:11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11 mpaka 13. Jesus.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho,
Siku?
zenu za mwisho.
Ehe.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ndiyo.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya kisasa au Kiswahili cha kisasa kinasema, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu. Sawa? Kwa hiyo kwenu, wakati kwenye Biblia yenu kunasema najua mawazo niliyo nayo. Neno wazo ni mipango. Neno wazo hapo ni mipango. Mfano, ukitaka kufungua biashara fulani, kinachoanza kuja ni nini? Ni wazo, si ndio? Ni wazo. Kwa mwingine huwezi kumwambia nina mpango, hata kuelewa kwa rahisi. Lakini kumwambia nina wazo juu ya biashara fulani, atakuelewa kirahisi. Kwa Biblia ya kisasa inasema hivi, nasema kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana. Ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru. Ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kisha mtanitafuta na mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe Mungu anafahamu mpango wa kwako kwenye maisha yako wewe. Amen.
Wakati wewe unajaribu kupanga mipango mbalimbali kwamba niwe hivi, nifungue biashara fulani, nifanye jambo fulani, natamani nifanye hivi. Kumbe kuna mpango ambao Mungu ameshauandaa tayari kwa ajili ya maisha yako wewe. Wewe kujua au kutokujua kwamba kuna mpango ambao Mungu ameshauandaa hakubadilishi mapenzi ya Mungu kwako. Wewe kujua kwamba Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako au kutokujua haimaanishi kwamba Mungu hajakuandalia mpango. Kwa Mungu ana mpango dhidi yako wewe kwenye maisha yako wewe. Na huu mpango ambao Mungu anao kwa ajili yako ni mpango kukufanikisha. Mungu anazungumza hapa, anasema hivi, nayajua mawazo na ujua mpango ulio nao kwa ajili yako wewe. Ni mpango wa kukufanikisha wewe, kukupa wewe tumaini siku zako zijazo. Mungu anafahamu kwamba inawezekana wakati huu tulionao kuna mambo ambayo unapitia ambayo yanakuvunja moyo. Inawezekana wakati huu tulionao kuna mambo ambayo uko nayo sasa hivi hauoni kama unaendelea, hauoni kama kuna hatua nyingine unaipiga kwenye maisha. Lakini Mungu anasema hivi, anaujua mpango alionao kwenye maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mipango yako wewe kukwama haimaanishi kwamba ni mpango wa Mungu umekwama. Kwa sababu ule mpango ule kwama ni mpango wako wewe. Ule mpango wa kimungu bado yeye anao, anaujua. Ndio maana anasema kukufanikisha wewe siku zako zijazo. Haleluya. Kwa hiyo mtu neno siku zako zijazo, anafahamu kwamba currently sasa hivi kwa mipango yako mingi imekwama, kwa mipango yako mingi imestuck, kwa mipango yako mingi haiendi. Kwa hiyo tayari mipango yako wewe imekwama, uone mpenyo. Ila nakwambia hivi, na ujua mpango nilio nao kwa ajili yako wewe, na ujua mimi Mungu mpango nilio nao. Lakini huu mpango usikupi tu kirahisi rahisi. 13 hapa anazungumza siri nyingine, mbele anasema, anazungumza siri nyingine, anasema hivi, kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba. Tukuombe nini? Tukuombe huo mpango. Lazima unakwenda mbele za Mungu wewe na mpango. Umwambie Mungu, una kusudi gani na mimi? Unaniwazia nini kwenye maisha yangu mimi? Jambo gani ambalo umeliweka kwenye maisha yangu kwa mimi silifahamu? Sio usiende mbele za Mungu kwa sababu tu unajua kuomba, ukamwambia tu Mungu, unajua Mungu wewe unaheshimu jambo, unaweza kutenda mambo haya na yale, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tazama Bwana, kuna jambo hili jambo sio liweza wewe. Mungu anataka wewe muombe Mungu, natamani kufahamu mpango ulio nao kwenye maisha yangu mimi, ili nisipoteze muda kuishi maisha ambayo ni nje ya mpango ulio nao wewe kunihusu mimi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni upi? Mpango wa Mungu kwenye maisha yako hautokani na akili ya shuleni uliyosoma. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako wewe hautokani na elimu kubwa ulionayo au uwezo mkubwa ulionao kibiashara. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako unatokana na kusudi lake kwako wewe. Kwamba Mungu amekukusudia uwe nani. Huo ndio mpango halisi wa Mungu. Na ukiishi nje ya mpango wa Mungu hauwezi kuziona baraka za kimungu kwa sababu uko nje ya mpango wa Mungu. Hauwezi kuajiriwa kama askari alafu ukaenda kupanga foleni kwenye akaunti ya walimu utegemee kupokea mshahara. Haiwezekani, hata kama umefanya kazi kwa mwezi mzima. Lakini mtu yoyote ambaye anabaki kwenye sekta yake ambayo Mungu amemkusudia, malipo yanapoachiwa kwenye sekta yake naye anapokea sawa na yule ambaye yuko pale. Lakini kama Mungu amesema nataka Rosie awe daktari, alafu wewe Rosie ukajipanga kwenye ualimu, hata kama utakaa miaka 10 kwenye ualimu, walimu wenzako watakuwa wanajenga na kufanikiwa, wewe utakuwa unabaki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu sio mpango wa Mungu kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivi, na ujua mpango nilio nao kwa ajili yako wewe. Sasa Mungu anafahamu kabisa kwamba wanadamu tuna mipango yetu. Anajua kabisa kwamba Dennis ana mpango wake, anafahamu kabisa kwamba fulani ana mpango wake, pamoja na kwamba mimi na mpango kwa ajili yake, ila naye kwa sababu ana akili na utashi, naye atakuwa na mipango yake mingine. Amen? Amen. Kwa Mungu anatengeneza mazingira ya kuambia wewe, ukienda kwenye mipango yako, mimi Mungu sitakufanikisha. Ila kwa sababu watu neno la Mungu hawafahamu. Ndio maana shangaa mtu anajaribu jambo fulani na feli, anaacha, anajaribu lingine na feli, anaacha, anajaribu jambo lingine na feli, anaacha. Anakuwa mtu kubahatisha bahatisha. Kwa nini? Kwa sababu haujui mpango kamili wa Mungu kwenye maisha yake. Amen. Amen. Mtume Paulo alijulikana kwa historia mbaya ya kutesa na kuliwa kanisa. Mtume Paulo zake alikuwa anaingia kanisani kama hapa, akifika hapa ni kukata shingo, kukata watu bila kujali chochote kile. Alikuwa anajulikana kwa mabaya, lakini mpango wa Mungu kwake haukuwa huo. Siku moja wakati anaenda kulidhuru kanisa, Mungu akamtokea akamwambia, mbona Paulo unaniudhi? Mungu akamtokea akaanza kubadilika. Leo hii Paulo anajulikana kama mtu ambaye ameandika vitabu vingi sana kwenye Agano Jipya, lakini kabla ya hapo alikuwa akiishi mpango ambao sio wa Mungu. Ndio maana alijulikana kwa ubaya. Alipookoka akamwacha, akaacha mambo ya mabaya, akafuata mpango wa Mungu. Tayari Paulo amekuwa ni kielelezo kikubwa kwa injili ya leo. Hauwezi kuzungumzia neema bila kumtaja Paulo. Hauwezi kuzungumzia wokovu bila kumtaja Paulo. Kwani kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao Mungu aliwaamini sana, akaachilia hatima kubwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hajalishi ni mipango mingapi ulionayo, hajalishi ni mizuri kiasi gani, ukiniambia naweza nikasisimuka kwa kiasi gani, kwa sababu ya mipango yako. Kama sio mpango wa Mungu hautafanikiwa. Amen. Amen. Hata kama usitikie kwa sababu najua na mipango yako, lakini ndio ukweli. Bila sema hivi, najua mna mipango mingi moyoni mwa mtu, ila ni kusudi la Mungu.
Ndio utakaosimama. Tuende kwenye Mithali tuone. 19:21 uone. Biblia inasema hivi, mipango yako yote ulionayo wewe Rozi, hata kama ni mizuri kiasi gani, hiyo haitafanikiwa. Mpango wa Mungu peke yake ndio utafanikiwa. Fungua Mithali 29:11. Mithali 29:11. Tuone Biblia inasemaje pale. No, Mithali 19:21. Ehe. Kipata niambie au kama hujapata mimi nikusomee.
Neno la Mungu linasema,
No, ni 21:19, samahani, ni 21:19. 21:19.
Neno la Mungu linasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika.
No. Hebu subiri. Biblia yangu ina tofauti kidogo na kwenu. Oh. Okay. Okay. Mithali ngapi hiyo?
1:9.
21:19. Mithali 21:19. 21:19. Aha, 19:21 nasemaje? 19:21.
Inasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu.
Yes, hiyo ni ngapi?
Hii ni 19:21.
19:21. Ndiyo, ehe.
Mna hila nyingi moyoni
Hiyo ndio nilikuwa nataka sasa. Kwa hiyo utaandika Mithali 19:21. Mna hila nyingi Ehe.
moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Okay, bila kisasa nasema hivi, kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu. Kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Nini maana yake? Kwa hiyo kumbe Mungu anafahamu kabisa kwamba okay, mimi najua mawazo au najua mpango ulio nao kwa ajili ya fulani, najua kusudi la fulani kwenye maisha yake. Mimi Mungu nalijua. Na ili alipate ile kusudi, ni lazima aje aniombe, aniite kwa moyo wake wote, nitampatia hilo kusudi, atanifahamu kwamba nimemtaka yeye awe nani kwenye dunia. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza sisi tusogee mbele zake, tumwambie Baba, sisi ni wanadamu umetuumba, hatujui umekusudia nini kwenye maisha yetu. Tusemeshe ile kusudi la kwako kwenye maisha yetu. Tuambie ile kusudi lako kwenye maisha yetu ni lipi, ili tuishi sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Sasa Mithali 19:21 inakuhakikishia kwamba unaweza kuwa na mipango yako ndio, unaweza kuwa na malengo yako ndio, unaweza kuwa na biashara na plans zako ndio, lakini hizo zote haziwezi kufanikiwa kwa sababu sio mpango wa Mungu. Kwa hata kama ni mzuri kiasi gani na matokeo mazuri kiasi gani, na ukitazama unaona ni mzuri unakuletea faida, lakini kwa sababu sio kusudi la Mungu hautafanyaje? Hatafanikiwa. Lakini mwenzako akilifanya anafanikiwa. Haleluya. Haujawahi kuona mtu anauza mkaa mpaka anajenga, si wapo? Wewe jaribu kuuza mkaa, haupati kitu. Mwingine anafuga ng'ombe, anakamata maziwa anauza mpaka anajenga, anasomesha. Wewe jaribu, hauwezi kufanikiwa. Why? Sio kusudi la Mungu wewe kwenye maisha yako. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako unalipataje? Lazima uwe karibu na yeye, yeye akusemeshe. Amen. Akusemeshe kwamba ai, pamoja na kwamba wewe unapenda kufanya hiki, lakini mimi nimekusudia kufanya hiki. Kwa hiyo ukifanya hiki utafanya tu, lakini cha kwanza kusudia ni hiki. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakiteseka kwenye maisha kwa sababu walikuwa wanaishi nje ya kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Maana kama walipoanza kuona mbona wanapoteza muda, wakarudi kwa Mungu, kumuuliza Mungu, una mpango gani na maisha yangu? Mungu akamsemesha, wakabadilika, maisha yao yakabadilika. Lakini sio rahisi Mungu kusemesha kusudi. Kumbuka kusudi la Mungu limebeba hatima ya maisha yako.
Amen.
Amen. Kusudi la Mungu limebeba hatima ya maisha yako. Ndio maana unaweza kushangaa kuna vijana kama mimi Dennis, wapo wengi mtaani. Umri sawa, shule sawa, pengine wengine wamezidi hata elimu. Lakini kwa nini hawana baraka nilizonazo mimi? Kwa sababu mimi naishi ndani ya kusudi. Kuna neema inasaidia kusurvive. Amen. Ukiishi ndani ya kusudi Rose, kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia ambazo huwezi kuzipata nje ya kusudi la Mungu. Haiwezekani. Amen. Hata kama ndio una ndugu zako wakubwa, kuna watu ambao wana familia, wana ndugu zao wenye fedha nyingi. Wanaweza kupata hela za mitaji wakafanikiwa, lakini wamekaa kimya. Omba na wewe omba, omba leo kupata kwa manabii, waambie kutabiri, kutabiri na kutabiri. Lakini ndugu zako wana hela, wewe unateseka. Sio mpango wa Mungu usaidiwe na wale.
Wewe umeweka mawazo yao kwao wakusaidie wewe ufanikiwe. Wakati Mungu yeye anataka umsogelee, mwambie Mungu, umeniumba kwa kusudi maalum. Katika maelfu walioko duniani mimi sio bahati mbaya. Kwa sababu ningekuwa na bahati mbaya, ningekuwa sipo duniani, lakini Bwana anaishi leo. Una kusudi gani na maisha yangu? Unatamani mimi nifanye kitu gani hapa duniani? Kama kuna watu ambao wameacha historia kubwa hapa duniani wanakumbukwa kwa vitu vikubwa, kwa nini sio wewe? Maana kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, wewe hujakijua tu. Amen. Amen. Kuna namna ambavyo lazima ufahamu wako ubadilike kuanzia sasa hivi. Uanze kuona vitu tofauti kabisa. Uwe na akili ya kuona zaidi ya mwingine anaweza kuona. Mungu wakati mwingine anaweza kukusemesha kusudi lake kwenye maisha yako, lakini akili yako ikawa ndogo kuelewa mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Efeso, macho ya mioyo yatiwe nini? Nuru. Kwa nini unasema macho ya mioyo yatiwe nuru? Kwa sababu kuna macho ya rohoni ambayo wewe huwezi kuona kama hajatiwa nuru. Mfano mzuri. Hii ni nini? Kabla hujawa hivi ilikuwa nini? Si ulikuwa mti? Kwa hiyo wakati unatazama mti, mwenzako anatazama nini? Kiti. Sio unaona vizuri. Wakati wewe unatazama mti, umepuuzia ni mti tu. Mwenzako alitazama ule mti, hakuona mti, aliona nini? Kiti. Akili yake ikamfanya kutafuta zaidi mpaka leo tumekaa kwenye kiti, lakini ilikuwa nini? Ni mti. Haleluya. Haleluya. Wakati mwenzako yeye anatazama udongo, yeye anaona chungu, wewe unaona udongo. Ndio maana tunafanana kwenye akili. Unachokiona sio hicho tu, kuna kingine zaidi ya hicho. Unaweza ukaona kukwama kwenye biashara fulani, usimulie kumwambia Mungu mbona, Mungu mbona, muulize Mungu, ni mapenzi yako mimi nifanye hiki kitu? Haleluya. Haleluya. Watu wengi leo wanalia kwenye biashara, wanalia kwenye kazi, wanalia kwenye ajira, wanalia kwenye maeneo mengi, kwenye ndoa, kwenye familia wanalia. Kwa nini? Mambo yameenda tofauti, lakini hawapati mawazo kusema hivi, pamoja na yote yanayotokea, hebu nimuulize, hivi Mungu, huu ulikuwa ni mpango wako kweli? Badala yake watakimbia kwa watumishi wa Mungu, watakimbia kwa wazazi kushtaki, watakimbia kwenye makampuni kuomba misaada, kampuni yangu inayumba, naombeni mnipe hisa. Wanashindwa kuelewa kwamba mapenzi ya Mungu yanaweza akawa sio hayo ambayo wao wanawekeza kwenye hayo. Amen. Amen. Mfano mimi Dennis hapa sasa hivi niseme hivi, Arusha huduma ni ngumu, ngoja niende zangu labda niende zangu shambani. Utashangaa na shambani napigwa na magonjwa ambayo sikuwahi kuumwa tangu nianze kuhudumu huduma. Unashangaa kwa nini mbona ilikuwa siumwi? Kwa sababu umeenda nje ya nini? Ya kusudi. Wakati wewe unatazama mamia ya watu wakujie, Mungu anaangalia mtu huyu mmoja apone kupitia wewe. Ndio tofauti ya akili za Mungu na akili zetu sisi. Akili ya Mungu yeye sio tujae tuwe wengi hapa maelfu. Mungu akili yake ni moja. Mtu mmoja atubu dhambi aende wapi? Mbinguni. Hiyo ndio akili ya Mungu. Lakini sisi akili zetu tunaangalia wingi wa watu. Wakijaa watu wengi wao, kanisa safi, kuna nguvu za Mungu. Mtu ukimwombea mtu akidondoka mapipa akilipuka, wow, kuna nguvu ya Mungu. Wakati hakuna hata sehemu moja ambayo Mungu anafurahia eti kama amepona. Mungu anafurahia kwa sababu gani? Yeye ndiye amemuumba eti. Kama nikupona siku moja sasa Yesu anaponya. Sasa nafurahia nini? Yaani mimi ndio nimekupa ada wewe uende shuleni. Hapa eti niwe excited kwamba wow, nimelipia ada. Mwanangu mimi. Mtoto anatakiwa awe excited kwa, hey, mama nimelipia ada. And imagine. Lakini sasa hivi makanisa tulionao sasa hivi wengi wanatazama kuona miujiza mikubwa inatendeka. Mambo wow, unasema kuna upako. Wakati Mungu anaangalia katika upako wote kwenye miujiza yote inatendeka hapo. Nikirudi hapo naondoka na mtu hata mmoja, anakuta kama mtu. Kwa mipango ya mwanadamu ni kufanya miujiza watu wajae. Mpango wa Mungu ni kuokoa nafsi moja ili mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ujichunguze wewe mwenyewe, akili yangu ni sawa na akili ya Mungu? Amen. Kwa sababu ukienda kinyume na akili ya Mungu, wewe uhakika mtatofautiana na Mungu. Utakuwa unaomba sawa, unaisha maisha matakatifu sawa, lakini hauoni baraka kwa maisha yako. Kwa nini baraka? Kwa sababu kinyume na mpango wa Mungu. Mungu anataka muende kulia, wewe unaenda kushoto. Huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima utengeneze muda wa kukaa na kumuuliza Mungu, Mungu, upi ni mpango wako kwenye maisha yangu mimi? Na haya si tu kirahisi rahisi tu kwamba eti leo ufunge siku 15, siku 20, afu mwambie Mungu naomba unisemeshe mpango wangu kwangu. Alafu kutoka hapo hajakusemesha unasema nimeshaomba unasubiria. Mungu anataka mtu ambaye akili yake imechangamka, akili yake imeoshwa. Biblia inasema hivi, sisi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo wakati mtu wa ulimwengu anaenda kwa kuona, sisi hatuendi kwa kuona. Sisi tunaenda kwa nini mama? Kwa imani. Si ndio? Kwa imani. Yaani anasema hivi, jamani, hawa maelfu walioko hapa wasimame tuabudu Mungu. Mwingine anaangalia maelfu yako wapi? Si ndio? Maelfu yako wapi? Maana mimi ni maelfu. Akili yake haioni maelfu, lakini akili ya Mungu inaona nini? Maelfu. Kwa lazima watu mtofautiana kwa sababu unaviona wewe, si yule anaviona. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana uliokoka na ulivyo sio sawa. Uliokoka ulikuwa hujui Mungu vizuri. Sasa hivi unajua watu kiomba kusema Baba katika jina la Yesu. Unajua yule Mungu ni nani? Lakini kabla wakati unaanza kuokoka ulikuwa hujui, ulikuwa unafanya kwa mazoea. Sasa hivi ukisema Baba nakuita, una hakika anasikia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uishi sawa sawa na nini? Na mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako, wewe na uhakika unakinzana na nani? Na Mungu. Mithali inatueleza kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini haitafanikiwa. Itakafanikiwa ni kusudi la nani? La Mungu. Sio mimi. Maana unaweza kusema baba, hao maneno umeyatoa wapi? Ni Mithali 29 19:21 inasema hivi: kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini hiyo yote haitafanikiwa. Utakafanikiwa ni kusudi la Bwana kwenye maisha ya huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiulize, jambo la kwanza ujiulize, okay, kama kuna mipango mingi kwenye moyo wa mwanadamu, kwenye hata mimi na mipango yangu mingi. Ni kweli, hata mimi na mipango yangu ya biashara, ni kweli, hata mimi na mipango yangu ya ndoa mwaka huu, ni kweli, hata mimi na mipango yangu ya kuingia shambani mwaka huu, ni kweli, na mipango yangu hata mimi days, hata mimi nikimaliza days, na mipango ya kufunga ndoa mwaka huu, mimi hapa binafsi ninao. Lakini katika mpango huo wewe unao, lazima muulize Mungu, Mungu, mimi mpango wangu ni kufunga ndoa mwaka huu. Vipi wewe mpango wako na mimi ukoje? Mwaka jana nilipanga tarehe ya harusi, nikasema nitafunga tarehe 31 mwezi wa Oktoba. Vizuri kabisa. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa nitoke Morogoro nije Arusha. Mpango wa Mungu umefanikiwa? Haujafanikiwa. Mpango wa Mungu usifanikiwe. Niko na mipango mingi moyoni mwa nani? Mwa mtu. Lakini yote haiwezi kufanikiwa. Kusudi la Mungu.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Warumi 12. Warumi 12. Warumi 12. Warumi 12. Mstari wa pili na wa tatu. Ukipata unaweza kunisomea?
Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, ukamilifu.
Ndiyo. Wow. Sikiza, ngoja.
Mpaka tatu.
Sikiza Biblia inaongea vizuri vikubwa. Yaani unajua kutojua neno la Mungu kunatufanya sisi tunaishi tu ni mradi. Yaani kwa sababu tunakula ugali, unavaa vizuri, unaishi sehemu nzuri, unyeshewe na mvua, unaona una hela kidogo, unaona kama umefika. Kumbe tuko nje kabisa neno la Mungu. Biblia inasema hivi 12 2 nasema hivi: msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu anataka tufanywe upya nia zetu? Unajua maana nia ni nini? Nia ni nini? Nia. Dhumuni, si ndio? Dhumuni ni nini? Dhumuni ni nini? Ni mpango.
Lengo.
Lengo, si ndio? Kwa hiyo bado tuko kwenye mpango, sio kama Mungu anaelewa vizuri. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ipoje? Nisome nikimaliza niajiriwe. Sio namna ya dunia hii. Wewe hapana, usiangalie hayo. Wewe soma upate elimu, ukipata elimu, uitumie elimu uliyopata kujitafutia maisha wewe. Huo ndio mpango wa Mungu kwako. Hata sio kwamba kuajiriwa ni dhambi, sio dhambi kabisa. Lakini kuajiriwa ukiwa ni mpango wa nani? Wa Mungu. Sio mpango wa dunia kwamba usome lazima uajiriwe. Anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Maana yake ni kwamba ukiishi kwenye kusudi la Mungu ndipo utaweza kuona uzuri wa maisha. Ndivyo ambavyo anamaanisha hapa. Mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu kwako. Mapenzi ya Mungu ni yapi kwako? Mapenzi ya Mungu kwako niwe na afya njema. Mapenzi ya Mungu niwe nalindwa. Mapenzi ya Mungu nisiwe narogeka. Mapenzi ya Mungu nisiwe nafanya dhambi. Mapenzi ya Mungu niwe mtu ambaye naishi maisha mazuri, sio maisha majuto. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwangu. Lakini kwa nini naishi kinyume na mapenzi ya Mungu? Kwa sababu nia yangu haijafanyaje? Haijaoshwa, madhumuni yangu hayajaoshwa, kusudi langu mimi halijaoshwa, halijapitishwa na Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe nakwama sio kwa sababu eti Mungu hawezi kubariki. Mungu anaweza kubariki. Na hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye maombi, upige magoti umwambie Mungu mambo yote magumu ambayo unaweza wewe. Baba, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni Mungu utendaye. Unaweza kufanya mambo ya ajabu. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza maombi unasikia mwenye nyumba anataka kodi yake. Unajiuliza jamani, wewe maombi yote aliyofanya tumsifia Mungu, bado Mungu ameshindwa kumalizana na mwenye nyumba. Kwa nini? Kwa sababu akili haijafanyaje? Haijaoshwa, ina giza. Macho ya moyo wako na nini? Yana giza, hayaoni. Hayaoni nini? Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sio kama watu wanaelewa vizuri. Kwa jambo Msingi kabisa sasa hivi ni kutafuta kusudi la Mungu kwako ni lipi. Hilo ndio jambo la msingi.
Amen.
Kuna mwingine anaweza akawa na kazi moja tu, moja tu, moja tu. Tuache watu moja. Yaani ukiona watu wanarudi nyuma wanamfuata. Nani aje kanisani leo? Catherine hajaja. Mwingine sio Baba Godi hajaja. Mwingine sio nani, wale wote ambao hajaja. Wanamfuata. Kwa nini kanisani leo? Mbona hataki ukae nyumbani? Njoo kanisani jifunze. Hilo tu ndio kusudi la Mungu kwako. Unafanya hivyo ndio baraka haya inafunguka. Ukigusa shambani mambo haya, ukigusa biashara kidogo mambo haya. Lakini acha kule, baki na huko. Kule nako panaporomoka. Hajui kuna mtu alikuwa na mafanikio mazuri na nini na nini, ameokoka tu, mafanikio yote yamepotea. Anarudi nyuma. Kwa nini? Ile biashara ilikuwa mpango wa Mungu. Kwa lazima ile ife ili kazi ya Mungu istawi. Lakini kwa sababu yeye akili yake inawaza biashara, hatafurahia. Lakini mwenye macho anaona sema okay, ni nimeokoka na Mungu sasa hivi ndio biashara imekufa. Maana ile ilikuwa mpango wa Mungu nilifanya. Na kufanikiwa kwenye jambo unalofanya hakumaanishi mkono wa Mungu uko hapo. Unaweza kufanikiwa kwenye jambo lakini Mungu hayupo na wewe. Ni akili zako tu. Haleluya kanisa.
Amen.
Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo akili zetu zioshwe. Kwa nini zioshwe? Ili tufanane nia zetu sasa na nia ya nani? Ya Mungu kwetu. Mungu akinitazama kama namuona daktari, basi na mimi nijione daktari. Amen. Mungu akinitazama kama mimi mchungaji, na mimi nijione mchungaji. Sio Mungu anatazama kama nabii, wewe unajiona mtume. Mungu anatazama kama mtume, wewe unajiona mwalimu. Hivi ambavyo haviendani, huwezi kufanikiwa. Na wengi tumekwama hapo. Ndio maana jamani, jiulize swali moja, kuanzia Januari mpaka Desemba unaenda kanisani unarudi, mbona uko vile vile tu? Ukiambiwa omba, unaomba maombi yale yale, hamna viwango, lugha ile la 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 la, hauna gia za rohoni. Kwa nini? Maombi ni yale yale, leo ni yale, kesho ni hayo. Kwa nini haubadiliki? Kwa sababu nia yako na nia ya Mungu ni vitu viwili tofauti, unakariri. Lakini mtu anaenda Mungu kwa bidii, kuna namna fulani anaongezeka kila siku kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye maarifa. Hawezi kuwa yule yule. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia, mgeuzwe mawazo, mgeuzwe fahamu, mgeuzwe jinsi unavyotafakari, jinsi unavyojiona wewe sivyo Mungu anavyokuona. Kuna jinsi Mungu anakuona wewe ambapo hujioni. Kwa hiyo muombe Mungu akusafishe, ugeuzwe nia yako. Mungu anavyokuona na ujione hivyo. Kumbuka wewe ni matokeo ya jinsi unavyojiona wewe. Yaani hivyo ulivyo ni matokeo jinsi unavyojiona. Kama unajiona mtu wa kushindwa, matokeo yake ndio hayo ulionayo. Kama unajiona mtu wa kufanikiwa, matokeo yake sio hayo. Maana kama unajiona mtu wa kufanikiwa, hayo sio matokeo, lazima uyadai matokeo. Baba, mbona mimi najiona mtu tajiri? Mbona najiona mtu wa kufanikiwa? Mbona niko hivi? Maana ukishajigundua hivyo, maana unaenda sasa kudai mpango wa Mungu ni upi kwenye maisha yako. Kwamba Mungu, mimi najiona mtu wa kufanikiwa, najiona mtu wa kubarikiwa, lakini mbona ninavyojiona mimi sivyo nilivyo? Unajua kuna mtu akisema hivi, yaani wewe hukupaswa kuwa hivi. Si mshamsikiza kama maneno. Yaani wewe hukupaswa kuwa hivi. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kuna namna amekuona wewe hujajiona bado. Jana nilikuwa naongea na mtumishi mmoja kutoka Zimbabwe. Akaniambia, nadhani nikwambia jana. Akaniambia, unajua hukupaswa kuwa hapo ulipo sasa hivi. Nikamwambia kwa nini? Ulipaswa kuwa mtu sehemu kubwa sana. Kwa nini sasa niko hivi sasa? Akaniambia kwa sababu umekuwa na moyo mzuri mno wa kuvuta kila mtu aje kwa Mungu, kila mtu aje kwa Bwana, wale ambao hawataki. Wanatumia nguvu nyingi kuvuta watu mpaka wanasahau kwamba Mungu ana muda na wewe mbele. Baada ya kutafuta ukiendelea kusonga mbele watu wakufuate baadaye. Wewe unaacha kwenda mbele, unarudi nyuma, unaanza kuvuta watu. Nikajiuliza ile kweli eh? Kama kabisa ni kweli. Kwa sababu ni kweli mimi nasonga mbele, nasonga mbele, nafika hapa. Na angalia mbona nimewaacha. Baada ya kusonga mbele kwamba watanikuta mbeleni, mimi naacha hapo kwanza, narudi kwanza. Ah, mwenzangu mbona nimerudi nyuma? Tusonge mbele pamoja. Hivi jamani, nimeenda mbele, nimerudi nyuma. Tunachelewesha kwa muda mrefu. Kwa miaka karibia 7 nafanya the same thing. Hata kama nilijua ni miaka mingapi? Mingi. Imagine ninaweza niwe mbali. Lakini unaweza kufuatilia. Mbona mnafanya hivyo kanisani? Mbona tayari unaanza kuacha, unaanza kusonga mbele, unaweza kwenda kuhubiri injili huko mbele, unaanza kurudi na kuwavuta watu. Kumbuka jamani, kama mimi nilikuwa kwenye giza hapa. Nikaomba, nikapambana, nikatoka kwenye giza, nikaja kwenye nuru. Baadaye nikagundua kuna wenzangu wako gizani. Nikisema nitoke hapa nikawavute, na mimi naenda kuna kwa wapi? Kwa hiyo tunakuwa wapi? Gizani. Mungu anatazama niwe kwenye nuru, anatazama niwe nuruni. Mimi naacha kwenye nuru naenda kwenye nini? Hapa kashangaza nikamwambia bahati mbaya wote ambao wanafuta nyuma kwa kurudisha kwa mbinguni. Kwa nini? Hawana mpango. Yaani wanafuta kwa sababu yako, sio kwa sababu ya Mungu. Imagine. Mimi nimeacha sasa hivi. Kupiga piga mtu sema eti, "Oh, naomba uje kanisani." Nimeacha. Kwa sababu nagundua kwamba kumbe napoteza muda. Mungu ananitazamia mimi niwe sehemu mbali huku jamani. Brand yangu iwe kubwa. Ukisikia Nabii Dennis unaogopa, wow. Nabii Dennis kama Nabii Dennis unajipanga jamani. Unavaa nguo na kwenye kabati. Unaona hii kwa nini Nabii Dennis anavaa? Ngoja kabadilishe. Lakini leo hii Nabii Dennis muda wote naenda namuona. Saa 12 nikienda kanisani namkuta nimepiga magoti naomba. Unakuja. Kumbe nimerudi.
Hapakuwa sehemu yangu mimi hiyo. Lakini ninyi ndio mmenichelewesha kwanza kufuatilia moja moja, njoo, njoo, njoo. Mama, sasa hivi ni muda wa kutafuta Mungu kwenye maisha yako wewe. Mambo ya kwanza kuangalia fulani anasema nini, fulani anaikoje, achana naye, wewe songa mbele kivyako. Mbinguni hatuendi makundi jamani hivi. Jamani twendeni kama wana Waisraeli walikuwa na makundi, hamna. Mbinguni mtu huyu mmoja mmoja. Hebu fikiria miaka 7. Nisingesikia sauti ya Mungu jana, maana yake ningeenda kufanya kitu hicho kimoja. Ah, mama, hadi mmoja kanisani hajaje. Hadi mwanangu, una shida gani kuja kanisani? Njoo mama, njoo. Anakuja kwa heshima ya mimi, sio heshima ya Mungu. Kama mtu ameshindwa kumheshimu Mungu aliyemuumba, kama mtu ameshindwa kuja kanisani kwa sababu ya Mungu aliyemuumba, anakuja kwa sababu yako wewe. Hivi kweli Mungu anajivunia nini? Yaani Mungu anasema hivi, aha, kwa hiyo hujataka kwenda kwa sababu yangu mimi nimekuumba, ila kwa sababu Yesu amekuita. Kwa Mungu anambia, Mungu anasema ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu, si ndio? Kwa Mungu anapata wivu kwamba aha, unipendi mimi, ila Dennis unampenda. Kwa sababu yangu mimi mwenyewe ukwenda, ila kwa simu ya Dennis umeenda. Sasa kuja, nenda, afu baraka hamna. Unakuja baraka hakuna. Unakuja baraka hakuna. Nabii ana upako, nabii ana upako. Shida sio mimi. Shida ni Mungu, utiifu kwa Mungu hakuna. Mungu anakutazama, ni tofauti na unavyojitazama. Mimi nilikuwa najiona nafanya kitu kizuri. Na nikisifia kwa Mungu na moyo mzuri, na moyo mzuri nasema wow, kazi ya Mungu. Wewe nikasema unaacha mambo yako, unarudi nyuma hivi, unatafuta kuopotea, na moyo unasema wow, naenda mbinguni. Hebu fikiria kama Mungu ananiambia for 7 years, miaka 7 jamani, 7. Hebu unajua 7 ilivyo? 7 mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivi ningekuwa wapi? Huko mbali sana. Lakini Dennis nimekufuatilia tu moja moja, njoo. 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 Narudi nyuma. Mfano mzuri. Tulikuwa wote gizani hapa. Mimi nimeng'ang'ana kutoka gizani, niko nuruni hapa. Naangalia, kuna mwenzangu yuko gizani. Naacha nuru. Najifunza kwenye nini mama? Kwenye giza tena. Narudi gizani. Na kutoa wewe. Haya, tutoke sasa hapa, hatutoki, tubaki wote hapa hapa. Sasa nikipiga hatua moja nikarudi narudi tena. Nikifika hapa, narudi tena hapa. Mwenzangu anasonga mbele, mimi niko hapa hapa tu. Shida ni kwa mtu huyu mmoja. Kumbe Mungu ana mpango naye. Kwa sababu hamtii Mungu. Mtu mzuri yule ambaye from their heart, ndani ya moyo wake anasema mimi nampenda Mungu. Hivi niambia, ai, ningekuwa na hiyo moyo, na moyo ya Mungu ndani yako kwamba hiyo ni wapi, mimi siwezi kukosa ibada. Na mimi the same, na wewe the same, na mtu mwingine the same. Maana yake wote sasa tulikuwa tumeshabomoa hapa. Kwa muda wote kama miezi mitatu hapa. Kwa tumeshabomoa hapa, tumeondoka. Kabisa. Haleluya. Haleluya. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni upi? Mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni ule ambao ni sababu ya wewe kuishi.
Amen.
Kama ulikuwa hujui sasa. Yaani mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni ule ambao ni sababu ya wewe kuishi. Hiyo ni point ya kuandika. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu ndio sababu ya mimi kuishi. Kwa hiyo nikipoteza mpango wa Mungu, sina sababu ya kuishi. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu ndio sababu ya mimi kuishi. Nikipoteza mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, sina sababu ya kuishi. Mpango wa Mungu kwenye maisha yangu ndio sababu ya mimi kuishi. Nikipoteza kusudi au mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, sina sababu yoyote mimi ya kuishi. Kwa hiyo naishi kwa sababu ya kusudi la Mungu, naishi kwa sababu ya mpango wa Mungu, naishi kwa sababu ya nia ya kiungu ndani yangu, naishi kwa sababu Mungu ana mpango mzuri na mimi. Huo ndio sababu mimi kuishi. Nikipoteza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, thamani yangu ya maisha yangu haipo. Thamani yangu ya maisha nipo ndani ya nini? Ya kusudi la Mungu. Amen. Thamani yangu ya maisha, umuhimu wangu wa mimi kuishi hapa duniani upo ndani ya kusudi la Mungu. Niko nje ya kusudi la Mungu, sina thamani ya kuishi, sina umuhimu wa kuishi. Na ndio maana ukimaliza kusudi unaondoka. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kuokoa ulimwengu, si ndio? Alipomaliza kuokoa ulimwengu, akafia msalabani, akasema imekwisha. Ulimwona Yesu akikatiza mitaa tena? Si aliondoka zake? Kwa sababu gani? Kusudi limekwisha. Naye amesema je, imekwisha. It is done. Kwa kama kusudi limeisha, kwa nini mimi niendelee kuishi? Kama nimekuajiri kwenye kampuni yangu kwa miaka 5 ufanye kazi, miaka 5 imeisha, unafanya nini kwenye kampuni yangu? Si unaondoka? That's it. Kwa hiyo ukiishi nje ya kusudi la Mungu utakufa kizembe. Hata kama usipende, lakini ndio kweli. Yaani unaishi nje ya kusudi la Mungu. Mzee, unakufa kizembe mapema tu na ujana wako, miaka 35, 40, bwi, unakufa. Wenye kusudi la Mungu miaka 60. Kulola amekufa na miaka mingapi? Mingi. Si ndio Moses Kulola? Sema amekufa na miaka mingi sana. Watumishi wa Mungu wakubwa wamekufa miaka mingi. Kwa sababu gani? Waliishi ndani ya makusudi ya Mungu. Huwezi kuondoka. Unajua kusikia mtu akisema mwenye ndoto hafi. Unajua kusikia hicho kitu eh? Mwenye ndoto hafi. Unajua kusikia hicho kitu? Kwa nini mwenye ndoto hafi? Kwa sababu gani? Hauwezi kufa kabla ya ndoto haijatimia. Ndoto ni nini? Ndoto ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako wewe. Ndoto ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako wewe. Sasa unalipataje kusudi la Mungu? Biblia inazungumza kwenye Yeremia ile ile tuliyosoma kwamba nanyi mtanitafuta Na kuniona, mtaniita nitawasikia. Mtakamtafuta kwa mioyo yenu yote. Kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote ni zaidi ya kupiga magoti na kuomba. Kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote ni zaidi ya sadaka unazotoa. Kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote ni ile hali ya kumpenda kutoka huku ndani na kuona yeye ni namba moja kwako. Huwezi kupanga jambo lolote lile bila kumhusisha yeye. Maana unapanga safari lazima umwambie Mungu unasema nini juu ya hii safari. Unapanga kwenda kanisani lazima umwambie Mungu unasema nini juu ya hii safari yangu kwenda kanisani. Mchumba amekuja kabla hajafanya maamuzi, Mungu unasema nini juu ya huyu mchumba? Jambo lolote lile unampa namba hii moja. Sasa hivi tuna mabinti ambao umri wa kuolewa umefika. Miaka 25, 20 ngapi, anatamani kuolewa. Akija kijana yoyote. Tena huyo kijana awe handsome handsome hivi. Mama, umri wa kwenda kuomba uko wapi? Kaka ameshakuja. Nilikuwa nahitaji muda mrefu. Amekuja kaka handsome. Mimi niende nikaombe nini tena? Mungu ameniletea. Nimeokota embe kwenye embe chini ya mnazi. Niombe tena. Haya, wanaingia kwenye ndoa. Haukuwa mpango wa Mungu. Ndani ya miezi mitatu miwili mambo yanaharibika. Anaanza kulia. Kwa nini? Alipotokea mtu hakukutafuta kusudi la Mungu kwenye ile eneo. Kwa kwenye kila biashara, kwenye kila eneo, jambo unalifanya, tafuta kusudi la Mungu hapo ndani. Amen. Kwenye kila jambo ambalo unatia mkono wako kufanya, tafuta kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi gani humu? Mungu amekupa rafiki mpya. Usikimbilie kufurahia. Ah, Mungu amenipa rafiki, anafanya kazi TANAPA. Anafanya kazi sio wapi? Jamani hela hizi hapa jamani. Tafuta kusudi la Mungu ndani ya huo rafiki wenu. Anakuwa rafiki yako na mwisho wa siku anakuunganisha na kazi ambazo zinakufanya ukose muda wa kumwabudu Mungu. Huyo ni rafiki au ni agent? Si ni agent kabisa wa shetani. Yeah. Lakini ulikuwa una enjoy. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda. Mungu wiki hii ameniona na mimi amenipa rafiki, rafiki ambaye kwa kweli nilikuwa namtamani siku nyingi, anafanya kazi sana hapa, ameniunganisha na mimi hivi. Haleluya kanisa. Natoa sadaka zangu za shukrani. Kwa hiyo natoa sadaka za shukrani kufurahia agent kuja kwenye maisha yako. Jumapili ijayo hatukuoni, nyingine hatukuoni. Jamani vipi fulani yuko wapi? Ah, yuko sweet wapi? Tarangire sio wapi huko. Anafanyaje? Yuko kazini. Kwa hiyo alitoa sadaka kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru umenipa agent wa kunitoa kwenye uwepo wako. Namshukuru Mungu na sadaka zako. Imagine why hapakuwa na kusudi la Mungu pale. Sio kama watu wa Mungu mnanielewa vizuri jamani. Haleluya. Haleluya. Kwa kusudi la Mungu ndio ambalo limebeba thamani ya maisha yako wewe. Nje ya kusudi la Mungu hakuna thamani yoyote, na ni bora kuishi kwenye mazingira magumu lakini umebeba nini? Kusudi la Mungu. Hata kama unateseka, hata kama unachekwa, hata kama unadharaulika, lakini cha kuangalia imebeba nini? Kusudi la Mungu. Hilo tu. Mambo mengine hayana maana. Mtu hata kama akucheke kiasi gani, mwisho wa siku naye ni marehemu tarajiwa kama wewe tu. Hata kama akuchekeje, naye ni marehemu tarajiwa kama wewe. Ha, na kaka, kuna dada mmoja akaniambia, kaka umeokoka eh? Ha, kwani umeokoka mapema kabla, umeokoka mapema kabla sijakutumia? Imagine, mtu anaweza kupamba, kwani umeokoka mapema hivi kabla sijakutumia? Yaani baada ya kufurahia mimi nimeokoka, naenda mbinguni, yaani anajutia. Kwamba kwani umeokoka mapema ukisubiri basi angalau nikutumie. Nipate angalau watu watoto na wewe ndio uokoke. Unaweza kuona hicho kitu. Kwa hiyo jamaa yake anacheka, wokovu wangu kwake hauna nini? Hauna thamani. Wakati mimi ndio kwanza naburudika, niko ndani ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Huyu anayekwambia nakupenda sasa hivi ni kwa sababu ya uzuri ulionao ambao Mungu ameuweka. Mwache Yesu uone. Rudi duniani. Kwani mazuri si wengi huko duniani? Mbona hajaolewa? Hauna Yesu. Ai, watu wanakusumbua sasa hivi kwa sababu na Yesu. Mwache Yesu uone. Mama. Hey. Kama kuna mboga ambayo inadharaulika hapa duniani, itakuwa ndio hiyo mboga sasa. Ni kisambu sijui, kisambu sijui. Dagaa eh? Yaani nikasema dagaa. Kwa hiyo sisi tunaona dagaa tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa thamani ya maisha yako wewe iko ndani ya nini? Niko mwenyewe tena. Thamani ya maisha yako wewe iko ndani ya nini? Ya kusudi la nani? La Mungu. Uko nje ya kusudi la Mungu, maisha yako hayana nini? Thamani. Haijalishi una milioni ngapi, hata kama ni tajiri kiasi gani, wewe kwa Mungu si chochote wala si chochote, si kitu mbele za Mungu. Hata kama una milioni ngapi, mengine watu wajiri watu wangapi, wanakuita bosi. Kama unaishi nje ya kusudi la Mungu, you're nothing. Simple, nothing, nothing at all, nothing. Hata kama unaonyesha na nini, lakini you are nothing mbele za Mungu. Kama unaishi nje ya nini? Kusudi. Kwa mipango mingi moyoni mwa mtu, ila ni kusudi la Mungu ndio linafanyaje? Linalosimama. Amen? Amen. Katika hali ulionayo maisha, wewe unajitazamaje? Unajionaje?
Kuna watu ambao wanajiona tofauti na Mungu anavyojiona. Mungu anakuambia hivi, wewe Rose mwanangu, usiishi sawa na dunia inavyoishi. Wewe uko tofauti, sawa eh. Wewe sio dunia hii. Kwa hiyo usione kama unavyoona wao. Wewe unaona tofauti, sawa sawa. Ah, unapata tatizo. Watu duniani wanalia na unalia. Mungu anashangaa. Mwanangu, nimeshakwambia kwamba usifuatishe na dunia hii. Kwa unaifuatisha na dunia hii. Osho basi nia yako, osho mipango yako, osho akili yako ikae sawa. Uone mimi ninavyoona. Katika kilio sisi tunafanyaje? Tunafurahi. Ndio mambo yalivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Kwa nini kuishi kwa imani? Unajua maana imani? Imani hii ni kuishi katika mazingira ambayo hayapo. Yaani wewe unaishi katika mazingira ambayo hayapo. Mfano, nisema hivi jamani, watu 200 wasimame tumpigie Yesu makofi. Kila mmoja ataangalia jamani, watu 200 wako wapi? Si ndio? Kama itashangaa watu 200 wako wapi? Lakini mtu ambaye ana imani atasimama yeye akiamini kwamba yeye aliposimama kuna wengine wamesimama huku pembeni yake. Wanapiga nini? Makofi. Lakini sasa nisema watu 200 tunasimama piga makofi. Na mbona binti akianza kuangalia kuna wako wapi? Kwa nini? Yeye anaishi wapi? Hapa duniani. Anaishi wapi? Rohoni. Haleluya. Katika tatizo la kutana kwenye maisha yako, usikimbilie kulia kama wengine wanavyolia. Seek, seek, seek the plans of God. Tafuta kusudi la Mungu kwenye tatizo. Utagundua kwamba kuna mambo ambayo Mungu amekusudia wewe. Na hakuna jambo lolote baya linalokuja kwenye maisha yako kama mtu wa Mungu ambalo Mungu hana kazi nalo. Hakuna jambo lolote baya, hata kama uachike, hata kama ni kazini ufukuzwe. Yaani wewe umefukuzwa na unahuzunika. Mungu atakayekufukuzwa kwako yeye anafurahia kwamba wow, mpango wangu sasa unatimia. Huo ndio mpango wa Mungu, achike, ufukuzwe ili utafute nini? Cha kuweza kufanya. Baadaye ukishakuwa tajiri umekaa sehemu umechora namna hii, unaagiza soda ya baridi, sijui Pepsi, sijui unapiga makofi namna hii. Mungu anakukumbusha. Kumbuka kipindi ulipoachishwa kazi ulikuwa unalia. Si ndio? Ulikuwa unalia. Ukawa unaona kama nimekuonea. Ukaenda kwa ukamwambia mtumishi wangu, mbona sadaka nimetoa? Kwa nini nimefukuzwa kazi? Sasa angalia leo unaona matokeo ya kufukuzwa nini? Kazi. Kwa akili ya Mungu sasa na akili yangu mimi. Amen. Amen. Basi tuoshe nini? Nia zetu. Fahamu wetu uoshwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Najua mawazo ninayokuwazia wewe. Najua mipango nilionayo kwa ajili ya maisha yako. Ni mipango ya amani. Kukupa wewe tumaini. Kwa nini Mungu anasema anakupa tumaini? Tumaini ndio maana yake nini? Unajua maana tumaini nini? Tumaini maana yake ni matazamio. Si ndio?
Yes.
Matarajio. Si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa matarajio, uishi kwa matumaini kwamba leo ndo sina hela, ni leo, kesho nitakuwa nazo. Leo ndo mambo yako hivi, yani leo, kesho sitakuwa hivi tena. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo anataka. Ndio maana mtu akaimba, sitabaki kama nilivyo.
Amen.
Kwa nini anaimba hicho kitu? Kwa sababu alikuwa anaishi kwa matarajio, kwa matumaini.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani
Biblia inasema hivi, naye akisitasita, moyo wangu haina furaha na yeye.
roho yangu na yeye
Hapo inasema hivi, furaha ya Mungu ndio nguvu, ndio nguvu yetu.
yangu.
Na hicho kitu wewe kitu wewe nisaidie jamani. Hebu kweni rohoni vizuri na fundisha hesabu. Biblia inasema hivi, hebu twende Waebrania 11. Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Waebrania 11:6 ukipata nisomee.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ndiyo.
Niendelee. Kwa imani Nuhu.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Okay. Ndiyo. Aha. Okay. Ngoja kidogo hapo. Turudi. Hiyo Waebrania nadhani 13. Hebu soma 6:13. Hiyo 12, 11 mstari wa 13. 11 mstari wa 13. Sorry.
Nitasoma.
Ehe.
Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi.
Ngoja. Kuna sehemu hapa inasema pasipo imani, hapo tunapatafuta hapo.
Okay. Lakini pasipo imani haiwezekani ndio hapa pa 6. 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii, si ndio eh? Si ndio eh? Kuna sehemu inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni ngapi? Soma hapo utaipata tu mahali. 18, ingawa Mungu wake uwezo. Aha. Iko hapa tu jirani hapa. Okay. Mnatafuta? Ndiyo.
Ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ehe.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Ndiyo. Aha, angalia sasa hapa. Lakini tunataka tufanye hesabu za kiroho. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani, si ndio eh? Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kwa nini anaishi kwa imani? Kwa sababu wakati wenzake wanalia njaa, yeye halii njaa. Mungu kwa nini anafanya anamshibisha? Katika hali hiyo hiyo ambayo wengine wanalia njaa, Mungu ana namna yake ambayo anamtunza huyo mwenye haki. Alafu anasema hivi, naye kama akisitasita, sina furaha naye. Huko anasemaje?
Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha
Ehe. Kwa hiyo ukisitasita, roho ya Mungu haina furaha na nani? Na wewe.
naye.
Rudi Kumbukumbu la Torati.